Jamani, uvuvi wa siku hizi unavyo mashaka. Anyavu gani hizi? Ilikuwa tuvulile mijari ife ilikuwa hatuna shida hivi. Lakini junguja nilwa vinyavu hivi nyugwe mbamba mbamba.
Moyoni
Tau kipinzua sasa pwani zishafika. Mbore we hwendi nyavu hizi, mbore zingedemajo ingalikuwa ndo karuta.
kuchelewa
Uvuvi siku hizi una mashaka.
muamana.
Hii nyavu mimi hapa najitahidi, lakini kila nkija nishazongomezwa. Uzongomoe itazikifikizo sasa kuna tara.
Kuchelewa kule sina muamana, kujiremba na kusuka nywele fahari ya
Mama. Mzee, jamani maisha. Bwana Kiguzo.
Asala watu wewe na wewe useme
Bwana.
Bwana Salamu alaykum bwana.
Timba
wale umsalamu, lakini mimi machozi hayaoni vyema au mvi.
Basi macho.
isije kubana.
Si macho. Ni mtihani uliokushaniangukia.
Hebu kwanza kileshi, karibu karibu kileshi.
Naona wansikiliza bwana Gogo.
Nakwambia hawa ndo wakusikiliza ni siku zi Mungu ankivyasi kipya.
Bwana
Mungu ankivyasi kipya hamuna hata moja mlivyo nanyosikiliza vitu vizuri hivyo.
haya mvipi yami?
Asalama.
Mambo yasemaje?
Alhamdulillah. Kwanza nkishambua inyavu nitakankabwege ngampate ngavi pono viili hapo.
Naona
Nje mpatie nganchu zina watoto. Maana wana mambo si mambo, lakini kwanza mambo mawili kwa mara moja haendi.
mkweli.
Biri tunsito pisha.
Hebu kwanza nsitopishe huyu bwana.
Poleni leo.
Nsitopishe.
Haya naambia ba. Unaletwa nini?
Bana naletwa miguu lakini nina mtihani.
Najua mtihani wanu unokukumba.
Bwana nauza ng'ombe lakini ninanunua kisu cha uchane.
Ah, wewe ulikuwa na shida ya uchano, una shida ya kwenda pakasa basi hadi.
Nauza banda langu. Lile la kule niliyoachiwa mbabu.
Nalijua.
Walitambua? Lile tulilikuwa tukiekea mwani.
Nalikumbuka vyema.
Bwana wanakuja watu wanasema lile banda walitaka, mimi kawauzia.
Naona imani hapa kwa kilo cha njele sikosi. Wasiwaza kideko mimi na wewe tena.
Batulia.
Haya, nishataka.
Lile banda mimi nilipoliuza natumiwa pesa zangu. Nafika nyumbani kwa mame Shehele, huyu mame watoto. Naambia mame, eka nkeka tuchambue pesa. Nane kwenda pale mieni hivi.
Wajitanua.
Na fedha, na 200,000.
Kwambia.
Bwana kilichonitokea hapo hapo nipigiwa simu. Kiambiwa ninatumwa pesa kimakosa.
Kimakosa.
Ehe, hawa watu wa Zantel hawa.
Ah, ehe.
Zile pesa zilizotumwa kimakosa ni shilingi 20,000 walizosema.
Ndio.
Nikatizama muamala upo. Nikaituma shilingi 200,000, nikituma shilingi 20,000, kumbe ninatuma 200,000.
Haya tuseme pwani ni maziro kukuchanganya au na mwezi upande kwa mwingi kichwani?
Basi mwezi upande
Hela.
yale maziro.
Basi maziro. Wetaka kwenda sukuli. Weye kila siku kiambia uende sukuli ilikuwa wang'ang'ania hadi kwa vile babu na ngarawa na ajua kutega wenda vyo ukilenga mishi. Usihadaliwe mbabu yo kwa kankupa kigarawa ende pwani. Nenda sukuli mimi ukinona ni ndigi hati kwa mnaitwa Kiguzo. Si Kiguzo kwa kidigi va jina langu tu mwenyewe nilipenda.
Sasa
Lakini la kufanya mitihani huafika waja. Kwa vile wewe fiko na mtihani huo. Mimi nitakangupe kisi kangu kidigi tu. Utapata ngoja punguze majonzi.
Kabla hujanipa hicho kisa, bwana wale Zantel, kumbe mimi hawajanitumia.
Ehe. Yes.
Kichukua pesa kiwatumia. Nejua mimi nawatumia 20,000, kumbe bana 200,000.
Me wajibia nawe. Baada ya kukuibia wana wajibi.
Na meke jibia.
Ah, haya mtihani. Haya, bwa hizo namba alizokupigia watu wa Zantel namba gani? Hebu nitajie hizo namba nikwambie.
Bawe. Ni hizi. Ni hizi. Unaziona?
Kushaibiwa ba namba Zantel si 3000, namba Zantel nambari 100. Moja na maziro mawili wakikupigia hiyo ndo huduma tumia kwa kuwasiliana na wateja wao. Bawe kushaibiwa hakuna nambari hii. Zantel kama Zantel hawatumii nambari hii. Mmijivi ba kushapigiwa mmijivi.
Hawa washajibia na mechajibia.
Mmijivi hawajajibia kushaibiwa we kwa sababu we hunazo. We kunjibia vi wankuibia wao ba mijivi. Hii namba mijivi Zantel hatumii namba. Nambari ya Zantel wanaotumia kuwasiliana na wateja wao nambari 100. Moja Na vile viduara vile maziro mawili. Maana nikikwambia viduara vya kuchanganya maziro mawili. Moja simama ha na viduara kana hivi viwili 100. Ndio nini? Nambari ya Zantel ba kushaibiwa. Tena mimi sina vya kukuganga.
Na kiguzo wanishaurije?
Mekake nkushaurilo mmoja tu. Hilile banda kwa haraka haraka. Bora ukalitile moto. Ili waswali onaje? Kwa sababu kiliacha watapata wao watakakosa mara mbili. Ela hivyo kino kilita moto ujifiche fiche usijeonwa. Wajapatwa mambo matatu: ushaibiwa, kifungo cha kuhusu na mapigi ya kuhusu. Na siku hizi watu wale uliowazea wewe huwajui wale. Wale ba wale waganga weza kuja tukuta kuku wa tumbo wale.
Mganga na mimi naye.
Unaye?
Kuna ami yangu aitwa Kake Mwinyi.
Ah, basi haya.
Huyu Kake Mwinyi huyu wa wapi?
Nishanjua kama ni hivyo basi haya, ela kalite moto. Mimi ndo mazo yangu akijinga. Kama una yako basi.
Halafu na kiwanja takuuzia we.
Asala watu. Mie sina pesa, kama nina pesa ningalikuwa nacheza minyavu hapa.
Basi kanikopeshe japo 50,000.
Mimi naona huna jipya, subiri kwanza nisikilize ngawe Alhaji Gogo hapa naweza ngapata ngababalisha mawazo. Kuna mawazo ya kunipa hapa, sina shilingi mie.
Je, lile dau langu kule hulitaki?
Kubwa sana. Ndo migeni na utaiona, na payamini nitadumu kwako kwa uradhi sana.
Usikia mambo yetu ya zamani hayo. Ela saizi Mungu ya mambo ni mboni. Letwaje ilisani lenu buma lilio kwa lemba waiona hiyo letwa vi.
Wala amini kwa kiapo chako ni bibi na bwana.
Mboni mboni sijui mboni Diamond.
Na payamini nitadumu kwako kwa
Sikiliza vitu vya zamani vya Alhaji Gogo. Nitaka kupa kitu kwanza.
Haya.
Ba saa hizi dunia inkubi kwa mambo kweli kweli.
Haya.
Weye mtihani uliokukuta si ndogo. Lakini na mie juzi kuna jamaa wangu akitaka kutwa ni mtihani zaidi ya wewe.
Haya, mtihani gani bwana we?
Huyu jamaa yangu alikuwa yana mkono mmoja. Basi ba yule jamaa yangu alikuwa na mkono mmoja.
Mkono mmoja wa wizi au huu?
Alikuwa ena miwili lakini ilikuwa ena mkono mkono. Nikikwambia ena mkono mkono ilikuwa nyakwa nyakua. Ilikuwa kanka kama bakia huwa kushoto. Ilikuwa kanka kama ilikuwa hatari kwa kukuletwa jeli kipanga.
Kipanga.
Akadumuliwa mkono kabaki mmoja siku.
Huu.
Ehe. Michenzani moli pale.
Haya, wewe Unguja kunkwenda lini?
Mimi sinaendaji wangu lakini naweza ngatimiza nga baada ya miaka 5 kina mara moja. Basi jamaa kufika pale Michenzani moli akakoleza juu ya ule mjengo. Unajua mjengo ulitwa Michenzani moli ulivyo ndefu.
Mie sijenda huko.
Basi mimi nitakuhadisia tu ela nikikudanganya sijachukiwa. Maana huyu Michenzani moli na kupunguzia uongo, basi ikiwa itanyoshwa hivi kwa kutoka Konde mpaka Kilindini, urefuwe kwa juu ya fika. Jamaa akakoleza mpaka juu ya horofa ya mwisho ya Michenzani moli kwa kupunguza uongo.
Kwa kupunguza uongo.
Basi mtu mume kufika kule atakajibwaga, aona kuna mtu chini ya ncheka. Yeni kampanda juu enda jiua, enda jiachilia afe. Kufika kule juu, atakajibwaga ana chini kuna mtu ancheka. Alisema yule anichekiani? Asema hapa sauti yangu kwa kuifisashi haifiki. Itabidi nshuke nde nikamuulize.
Eh bwana we.
Akashuka jamaa akenda mfuata moja kwa moja. Alipofika akamuuza, haye jamaa yangu, mimi nakueleza kule juu nitakajiua kwa kuwa na mkono mmoja, wewe wanicheka dabale. Hebu niambia wanicheka nafanya nini? Amwambie sababu ya kukucheka mimi sikucheki wewe. Mimi si anaona sana mkono ta moja. Na mwaka wa tatu huna washiwa ntako nitaka nijikune sijapata kujikuna. Kwa hiyo ba mambo ya kuta watu.
Sasa kama wasema kwa kupunguza uongo, ingekuwa kutoka hapa mpaka Kilindini. Kama ungekuwa ni muongo, basi ungesema natoka hapa mpaka bara. Bwana wewe muongo.
Basi nakwambia mimi nakwambia tunopunguza hapo kama tungalinyosha ngalikuwa si ndogo. Basi jamaa yangu hejua tena maana muona mwenzio acheka. Kumbe washiwa ntako ataka jikune na mwaka wa tatu hajapata hata kujikuna. Ya kuna tamu. Jamaa hejua tena.